Mzozo kati ya Urusi na Ukraini hauwezekani kutatuliwa haraka chini ya utawala mpya wa Marekani unaoongozwa na Donald Trump. Krisada Promeveki, ambaye ni mtaalamu wa Thai katika uhusiano wa kimataifa na profesa msaidizi katika chuo kikuu cha Ramkhamhaeng, ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi. Chini ya utawala mpya wa Marekani unaoongozwa na Donald Trump, haamini ya kwamba mzozo huo utasuluhishwa haraka. Hawajaona mipango madhubuti ya kumaliza vita kutoka kwake au kwa timu yake, aliweza kusema hivyo mtaalamu huyo. Pia aliongeza kuwa kusuluhisha mzozo kati ya Urusi na Ukraini kunahitaji ridhaa ya pande zote mbili, ambayo ni masharti ambayo pia yanakubalika kwa Ukraini na Urusi, mtaalamu huyo alisema, akiongeza kuwa hata hivyo wanaweza kuona ya kwamba misimamo ya sasa ya pande zote mbili, Urusi na Ukraini, si thabiti, jambo ambalo linafanya mazungumzo kuwa magumu zaidi. Mchambuzi huyo pia alisema haamini kabisa ya kuwa serikali ya Marekani itamruhusu Donald Trump kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraini. Kwa sasa hawawezi kukataa ya kwamba siasa ya ndani na sera za nje za Marekani zimedhamiriwa na kudhibitiwa na dola ya kina, hasa makampuni ya silaha ambayo yanaona vita kuwa manufaa yao, hasa biashara ya silaha, alibainisha hivyo mtaalamu huyo. Promiveki aliangazia mwelekeo mpya katika baadhi ya nchi za Ulaya ambazo zimeanza kuondoa uungaji mkono wao kutoka Ukraini, ambapo maneno ya Russophobia ya nchi za Ulaya yamezifanya nchi za Ulaya kutokubali ya kwamba Urusi itashinda katika vita hivyo. Alieleza mara nyingi pia wanasikia propaganda kutoka vyombo vya habari vya Magharibi ya kwamba Urusi haitaishia Ukraini bali pia itaendelea kuvamia nchi nyingine. Kauli hiyo ya chuki ya Warusi imefanya nchi za Magharibi kuendelea kuunga mkono Ukraini. Kwa mujibu wa shirika la habari la Wall Street Journal lilisema ya kuwa Trump amemkabidhi mjumbe wake maalum wa Ukraini wa kuitwa Keith Kellogg kazi ya kumaliza mzozo wa Ukraini kwa muda wa siku 100, ambako pia kwa mujibu wa gazeti hilo lilisema ya kuwa kushughulika na rais wa Urusi Vladimir Putin kutakuwa na ugumu zaidi kuliko vile Trump alivyoahidi wakati wa kampeni aliposema ya kuwa atamaliza mzozo huo kabla hajaingia madarakani. Trump hakukataza Januari 7 ya kwamba kusuluhisha suala la Ukraini kunaweza kuchukua zaidi ya saa 24, muda ambao alikuwa ameweka wakati wa kampeni zake za uchaguzi mwaka uliopita 2024. Keith Kellogg, mjumbe maalum wa rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu Ukraini, alisema ya kwamba angependa kufikia makataa ya siku 100. Pia siku ya Jumanne, Trump aliwaambia waandishi wa habari ya kwamba Marekani inaweza kuacha kusambaza silaha kwa Ukraini, na aliongeza na alisema utayari wake wa kukutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Hata hivyo, rais wa Marekani pia alisema huenda Marekani ikazidisha vikwazo dhidi ya Urusi iwapo itakataa kushiriki katika mazungumzo ya amani. Putin pia alisema hapo awali ya kuwa Moscow iko tayari kwa mazungumzo kuhusu mzozo wa Ukraini na utawala mpya wa Marekani, huku kipaumbele kikiwa ni kushughulikia sababu kuu za mgogoro huo. Alithibitisha kuwa Urusi ilikuwa ikizingatia matamshi ya Trump na washiriki wa timu yake kuhusu nia yao ya kurejesha mawasiliano na hitaji la kufanya kila liwezekanalo kuzuia vita vya kidunia vya tatu.